Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Mbelgiji Luc Eymael ameweza kutoa ombi kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuwanyima mabingwa watetezi ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club ubingwa endapo ligi haitaweza kumalizika. Akizungumza mtazamo wake kutokana na tamko la shirikisho la mpira barani Afrika CAF la kuwataka wanachama wake wote wasubmit mpango wa kumaliza ligi zao kabla ya wiki inayokuja kumalizika, Eymael amesema kitu cha msingi ambacho yeye anakidhani ni kwamba Simba wasipewe ubingwa endapo ligi haitamalizika, kwa sababu hawana uhakika kama watashinda michezo yote iliyosalia kwa ajili ya kutoa ubingwa huo. Lakini pia akaweka wazi kwamba bingwa inabidi apatikane kwa michezo yote ya ligi kuu kuweza kukamilika. Hali kadhalika wale ambao watashuka daraja inabidi wapatikane kwa kukamilisha michezo yote ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ubingwa wa mezani hautawanufaisha chochote Simba na itakuwa ni kama upendeleo. Kauli hiyo imechukuliwa kwa mtazamo tofauti na baadhi ya wachambuzi waliozungumza kauli hii ama walioichambua kauli hii ya Luc Eymael, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Simba wakaona kwamba ni kauli ya chuki na kauli ya upinzani wa jadi kwa klabu ya soka ya Simba, na wakaanza kuijustify na kuangalia ni yepi mitazamo yao na ni yepi mashiko ya kauli hii ya Luc Eymael. Ukitizama kauli hii na pia kauli ya CEO wa Simba Senzo Mazingisa ambaye yeye aliitoa awali kwamba angependa ligi imalizike uwanjani kwa michezo yote kuweza kukamilika, kwani Simba ipo kwenye kilele cha ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kwenye msimamo wa ile ligi kuu soka Tanzania bara Simba wanaongoza akiwa na alama 71 mara baada ya kushuka dimbani takriban mara 28 pekee, lakini anayemfuata Azam FC bado ameachwa kwa takribani alama 20 na klabu ya soka ya Simba, na unaweza kuona changamoto jinsi ilivyo kuanzia nafasi ya pili, nafasi ya tatu na kushuka huku chini, wote wakiwa wameachwa gap kubwa sana na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kitendo cha Luc kuzungumza kauli hii, na ni kauli ambayo alishawahi kuizungumza Senzo Mazingisa kutokana na kuvuja kwa taarifa nyingi kwamba Simba huenda wakapewa ubingwa wa mezani, lakini msimamo kama jinsi ambavyo unaonesha Simba akiwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa huu wa ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na alama jinsi ambavyo zinaweza kuonesha msimamo kama jinsi ambavyo umeweza kuona hapo, Simba anaongoza kilele cha msimamo akiwa na alama 71 baada ya kushuka dimbani katika michezo 28, lakini anayemfuatia Azam FC akishika nafasi ya pili, yeye baada ya kushuka dimbani mara 28 amejikusanyia jumla ya alama 54 pekee katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africans ambao ndio inaongozwa na Luc Eymael, wao wakishika nafasi ya tatu, ambapo wao wamecheza michezo 27 wakifikisha alama 51. Kwa hiyo gap kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam FC ni alama tatu pekee, kwa sababu Yanga wana alama 51 wakati Azam FC wakiwa na alama 54. Kwa hiyo Yanga wakiwa na mchezo pungufu, mchezo mmoja, endapo Yanga wangeshinda mchezo wao ule wa kiporo, basi wangefikisha alama sawa na Azam FC alama 54 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ili waweze kulingana michezo sasa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam ambao wao wana michezo 28 sambamba na Azam FC pia wana michezo 28. Kwa hiyo mpaka hapo kwenye jedwali Yanga na alama 51, Azam 54, Simba akiwa na alama 71. Sasa ukitoa zile alama 71 za Simba, ina maana Azam FC ameachwa gap la alama 17 ambalo ni takribani michezo mitano na sare moja. Simba akishindwa, akipigwa michezo mitano inayokuja na kutoka sare mchezo mmoja, Azam FC ndio anaweza akamfikia Simba na kuwa wamelingana naye alama. Lakini the same Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa na alama 51, lakini wakiwa na mchezo wao wa kiporo wameachwa na Simba Sports Club jumla ya alama 20 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa Simba ili Yanga amfikie Simba kwenye msimamo wa ligi kuu, ina maana Simba itabidi apoteze michezo 6 na aweze kutoka sare moja. Dar es Salaam Young Africans ndo watakuwa wamelingana kwenye msimamo ule wa ligi kuu soka Tanzania bara, wamelingana, sio hata kumpita bali wamelingana, endapo Simba ataweza kupoteza michezo hiyo 6 na kutoka sare moja. Sasa ukitizama kwenye msimamo huu, Simba Sports Club anahitaji takribani alama 4 pekee, michezo miwili alama 6 pekee ili aweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa nini? Ukitizama kwenye alama 71 akijumlisha alama 6 atakuwa na alama 77 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Azam FC wao na michezo yao yote iliyosalia, kuna michezo ambayo imesalia kwenye michezo 12 ambayo imeweza kusalia. Azam FC akishinda michezo yake yote hataweza kufikia alama hizo ambazo Simba atashinda endapo akijumlisha alama 6 katika msimamo wake. Lakini pia the same kwa Dar es Salaam Young Africans ambao wao bado wana michezo zaidi ya michezo 9 ikiwa imesalia, kwa sababu Yanga wamecheza michezo 27 na ligi na michezo jumla michezo 38. Kwa hiyo Azam kwenye msimamo wa ligi michezo 38, Azam ameshacheza michezo 28 na atakuwa amesalia na michezo 10. Kwa hiyo ukijumlisha pointi 10 za Azam FC atashindwa kufikia zile pointi ambazo Simba ataweza kushinda katika michezo miwili inayokuja. Lakini pia the same kwa Dar es Salaam Young Africans, naye akijumlisha michezo yake yote atashindwa kufikia hizi pointi ambazo Simba endapo atazipata kwenye michezo miwili inayokuja. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ya Yanga kuweza kuelekea kwenye kutoa ubingwa. Alichokizungumza Luc Eymael ni sahihi na ni kitu ambacho pia CEO wa Simba Senzo Mazingisa alikizungumza kwamba angependa ligi iweze kumalizika kwa kupigwa michezo yote katika viwanja na dakika 90 ziweze kuamua ni yupi bingwa na ni yupi ataweza kushuka daraja. Kwa hiyo mbio za ubingwa zinatakiwa ziamuliwe katika dakika 90, lakini kwa scenario ambayo inaendelea, ligi mbalimbali zikifutwa duniani, tumesikia pale nchini Ubelgiji wao waliweza kufuta ligi yao, lakini pia nchini Uholanzi nao wakatangaza kufuta ligi yao pale kutokana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini pia wiki hii tukasikia pale Ufaransa nao waziri mkuu wa nchi hiyo akitangaza kusitisha shughuli zote za michezo mpaka mwezi Agosti ama mwezi Septemba mwaka huu. Kwa maana hiyo ligi kuu pale nchini Ufaransa imefutwa, wakati PSG alikuwa akiongoza kwa tofauti ya alama 12 kileleni dhidi ya mtu aliyekuwa akishika nafasi ya pili, timu ya Marseille. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho kinaendelea, na hapa nchini Tanzania wengi walipendekeza, tulisikia swala hili likizungumzwa na baadhi ya wabunge wakichangia mjadala, wakasema kwamba Simba apatiwe ubingwa kwa sababu so far mpaka sasa anaongoza dhidi ya yule ambaye anamfuatia ambaye ni Azam FC kwa gap la alama 17. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Azam FC kuweza kumkutia Simba Sports Club kwenye michezo ambayo imeweza kusalia. Kwa hiyo wengine wakasema pia Azam apewe nafasi ya pili ile ya kushiriki michuano ya kimataifa na Yanga asipewe nafasi yoyote kutokana na Yanga kuwa nafasi ya tatu na michuano ya Azam Sports Federation Cup haijamalizika. Kwa hiyo mgogoro ndo ulikuwa hivyo, watu wengi kwa hatua ambayo Simba imepiga, watu wengi wakadhani aweze kupatiwa lile taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Luc Eymael yeye amesema, amewaomba shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wasifanye hivyo kama watu ambao wanazungumza, wasubirie ligi iweze kurejea uwanjani, kipute kipigwe uwanjani, dakika 90 ziweze kupatikana kwenye uwanja na bingwa apatikane mara baada ya dakika 90 za michezo kadha ya ligi kuu iweze kumalizika. Kwa hiyo hayo ndio mawazo ya Luc Eymael, na sijui TFF watakuwa na mkakati gani kuhusiana na ligi kuu, kwa sababu mpaka hivi sasa maambukizi bado yanaendelea kuwepo hapa nchini Tanzania, na pia serikali imesitisha ratiba zote za michezo, lakini pia nchi nyingine zote barani Afrika michezo imeweza kusimama kwa ajili ya kupisha maambukizi haya ya virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini shirikisho la mpira nchi barani Afrika CAF limewataka mashirikisho ya nchi husika kuweza kusubmit mpango wao wa kumaliza ligi ili waweze kujiandaa na michuano ya CAF kwa msimu unaokuja. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na kauli hii ya Luc Eymael. Unahisi alichokizungumza ni sahihi ama amezungumza kwa ajili ya kutetea klabu yake ya soka ya Yanga kwa sababu ya ligi kuweza kusimama msimu huu. Lakini pia nieleze kama unahisi Simba wako kwenye position nzuri ya kupewa ubingwa, ni wapewe ubingwa tu ama tusubiri ligi iweze kuendelea na kipute kipigwe uwanjani. Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.